Hey, hello. Karibuni katika YouTube channel yangu. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, usisahau kushika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe upande wa kulia wa video hii. Usisahau kushika like hapo pembeni. Usisahau kuuliza chochote kupitia video hii, ukaenda chini kabisa video zote utaona kuna sehemu kumeandikwa comment. Basi ukifika pale chini wewe comment chochote, uliza chochote ambacho unakihisi wewe hujakielewa, ambacho unakihisi wewe unataka kukiuliza. Kwa hiyo nawakaribisha, hiyo ni kwa wageni wote ambao wanataka kusubscribe my channel. Please, please, please jamani, naomba mnisupport channel yangu, naomba msupport, mnipe nguvu ili niendelee kuwafundisha majuzi kama yote. Kwa hiyo katika video hii today nitawaelezea kuhusu jinsi ya kusafisha wanawake, kusafisha sehemu zetu za uzazi au kusafisha uke zetu. Tutumia njia ambazo haimwathiri mtu yoyote, haimwathiri kijana yoyote, haimwathiri mama yoyote, haina madhara, haina kitu chochote, haitumii chemical. Na hiyo njia inakusaidia wewe kusafisha uke wako, hata ukikutana na mume wako basi unakuwa fresh na unakuwa poa. Lakini katika hiyo njia pia inasaidia kwa watu wengine kurudisha mkazo katika uke zao, yani katika uke zao basi unakuwa umekaza, sio kama watu wengine basi panakuwa sehemu kumelegea. Amna, basi inasaidia mara nyingi sana, kama katika pasenti ya 100% basi inasaidia hata asilimia 80, unaweza ukarudi ukawa kama vile wa mtoto mdogo. Lakini hii mada tu ni ya leo ni kuhusu kusafisha sehemu zetu za wanawake. Jamani, kama ni mwanamume unaangalia video hii jamani, chukua mafundisho, kamfundishe mkeo, kamfundishe mpenzi wako, kamfundishe mtu yoyote unahisi unampenda tu anaweza kumfundisha. Katika video hii leo nina vitu vyangu viwili tu ambavyo nitavitumia. Nina kitambaa hichi ambacho umekiona hapa, nina kitambaa, alafu nina barafu hili. Sijafanikiwa kupata barafu kubwa, lakini nimepata barafu dogo kama mnavyoiona. Ili hapa barafu. Ili barafu limekaa vibaya, lakini nimechukua tu kwa ajili ya kuwafundishia nyinyi wapenzi wangu ambao ninawapenda, ambao nataka nishare na wewe kila kitu. Unachotakiwa kufanya asubuhi ukiamka, unachukua barafu kama hili, au unaenda kununua barafu hata la shilingi 100 katika kimfuko, unakata vipande vipande, inaweza likawa kama gololi au inaweza likawa kama vile pande nne. Unachukua hicho kibarafu, unakidumbukiza, unakiweka sehemu zako za siri. Sijamaanisha kuweka sehemu zako za siri kuweka kwa nje, nimemaanisha unaingiza kwa ndani. Ukishaingiza kwa ndani katika uke zetu, ukishadumbukiza kwa ndani, unachukua kitambaa kama hichi, unakitengeneza kama pedi, alafu unakivaa, alafu unachukua na chupi yako mwenyewe, mtoto wa kike, unaweka na chupi yako, basi itakuwa maji maji maji, barafu litakuwa linayayuka, utasikia misuli inavuta, yani hapo inarudisha ile misuli iwe inakaza kama sehemu imelegea. Ndio nikasema inaweza kusaidia pia mtu mwingine misuli ikarudi. Kwa hiyo utasikia inavuta, kiuno kinavuta, maji yanaanza kutoka. Sasa yale maji yakiwa yanaanza kutoka, yanakuwa yanatoka na uchafu, uchafu wote ambao ulikuwa ndani unatoka nao nje. Kwa hiyo ukitoka nao nje, ukishaona tayari imemalizika, unaenda unanawa vizuri, kitambaa chako kama hichi kitakuwa kimeloa. Kisha loa, unakichukua, unakitoa kwenye chupi yako. Mtoto wa kike, kama una mafuta yako mazuri, una mafuta yako ya nazi mwenyewe, unajipaka vizuri. Mtoto wa kike sidhani kama utakuwa na harufu. Hiyo inakata hata harufu, wale wenye harufu jamani, hii inakata harufu, maana harufu inatokana na uchafu. Hii pia inakata harufu yote uliyokuwa nayo. Haina haja ya kutumia kemikali, sio 70,000, sio elfu ngapi. Shilingi 100 yako tu, kanunue shilingi 100 barafu, uweke sehemu zako uone matokeo. Nipeni, naomba mniletee mrejesho, muandike chini mtakaopata mrejesho. Je, sehemu yako imekuwaje? Kwa hiyo kwa leo naomba niishie hapo jamani, narudia tena mara ya pili, msisahau kusubscribe. Wewe kama mgeni unakuja kuangalia video hii, angalia alafu subscribe. Unashindwa nini? Mambo ni hayo. Kesho nikija video nyingine mpya nafundisha kuhusu kwa wale ambao wanataka kurudisha bika, wale ambao wanataka kurudisha sehemu zao zile 100% inakuwa kama ya mtoto mdogo. Kwa hiyo nitafundisha video inayokuja. Kwa hiyo kwa leo naomba niishie hapo, tutaonana next video. Bye bye.